Baby, nimeenjoy.
Yeah.
Yeah, nimefurahi kuwa na wewe mpenzi wangu.
Kweli?
Kweli.
I'm serious.
Yeah.
I'm sure.
Yes, baby.
Okay.
Babe. So, yani sijui kama nikikwambia utaweza ukakubali kitu.
Ah, okay.
Kweli babe.
Yeah.
Babe.
Oh, my sweet.
Leo nimefurahi sana mpenzi wangu.
I'm serious.
Yeah, nimeenjoy.
Sure.
Yeah.
Yeah.
Babe. Tell me about babe.
Kwambie.
Yeah.
I love you.
I love you too.
I miss you, baby.
I miss you too. Babe. Nataka leo nipeleke nikale dina jioni.
Usijali, baby.
Kweli?
Yeah.
Oh my God.
Oh, my sweetie.
Yeah, baby. Babe. Nataka jioni leo nipeleke dina.
Usijali.
Kweli babe?
I'm sure.
Basi okay. Baby.
Niambie baby.
Leo nimeenjoy jamani.
Very nice.
Ah.
Enjoy too.
Oh, baby. Cha kwanza leo umenifurahisha sana sana mpenzi wangu.
Kweli?
Mm.
Ah, asante.
Ila baby, kwa kitu nikwambie.
Niambie mpenzi. Kipi tena baby?
Jana nienda hospitali, nikaambiwa na dokta kama nina kabebi.
Wewe mpumbavu nini?
Baby.
Kwa nini kwa mimi nataka mtoto sasa hivi? Nilikwambia nina shida ya mtoto sasa hivi?
Baby, hiki kitu ambacho unachokiongea hapa kipo serious kabisa.
Yeah, niko serious.
Baby, humu ndani ulikuwa unanigeuza kama chapati. Unanigeuza geuza tu, unanipa ahadi nyingi kwa maana zote ni za uongo kwako.
Mimi sio muongo, ila wewe ndio muongo kwa sababu tulishaongea kabisa na tukapanga. Na ukaniambia kwamba mpenzi usijali. Mimi siku zangu za hatari nazifahamu. Tutapanga pale utakapotaka tupate mtoto. Sasa leo hii inakuwaje kushika ujauzito? Au ulihadaika na nyumba mzuri? Ulihadaika pengine labda na ndani palipokuwa pazuri, vyakula vizuri vipo, sehemu ya kulala mzuri, basi ukaona hii sehemu mzuri ya kuishi.
Kwa maana baba ni muongo kwangu.